Na kwingineko, serikali ya kitaifa iko mbioni kuhakikisha kuwa visa vya mimba za utotoni hasa miongoni mwa wanafunzi vinakomeshwa na kuhakikisha wanafunzi hasa wa jinsia ya kike wanaendelea na masomo yao. Akihutubu kwenye mkutano uliowaleta pamoja washikadau kutoka sekta mbalimbali mjini Cheptais kuangazia suala la mimba za mapema eneo hilo, Daktari Eric Were amesema eneo la Cheptais ama serikali imejitwika jukumu la kuangazia kero la mimba za mapema linalosababisha wengi wa wasichana kuacha shule, kando na kudokeza kuwa takwimu zinazoashiria idadi ya wasichana walio na ujauzito ni za kutilia shaka. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo kutoka maeneo ya Mlima Elgon.
Are the figures that are being put out there accurate? Yes, we all agree that teenage pregnancy is a challenge that we have to deal with. And one of the initiatives, meetings like this, we've all come together, different groupings, to see how do we address these issues. There's through life skill education to empower the girls to be able to say no. That is preventive, eh? And that is where our concentration should be. If a girl has gotten pregnant, mechanisms are in place on how to address those issues.
My name is Abdul Karim Taraja. I'm the Executive Director at Elgon Center for Education and a project lead during the initiative. This is a program that is targeting to train 1,000 girls in 10 schools in Cheptais sub-county and Kopsiro on reproductive health. All the stakeholders that we hoped will attend, they really came and fully supported the program. And so with that, we believe that going forward, we are going to do our level best. The small challenges here and there that we have faced during this implementation have been addressed. And so we are looking forward to having a very smooth training session for the remaining part of the program.
I was urging my fellow participants here that let's be responsible. Whenever you come across a case, be it a case of a kid not going to reporting to school, be it as a defilement case, let's make sure that it reaches where it's supposed to be and it is handled very well.
Unajua fees ndio imekuwa ikileta hii challenge. Watoto kurudishwa kwa barabara inaleta challenge. Mzazi kuna sehemu amelegea. Tunaweka watu wanaweza laumu saa zingine polisi, lakini kuna laini huko nyuma. Kuna laini mrefu. Lakini watoto wenye wanasumbua sasa hivi, wenye wana mashida, lazima tuwasaidie. Kama hata mheshimiwa anasaidia hao, kama analipia fees, wacha hiyo organization na Minister of Education director asaidie kama iko pesa kidogo ya watoto wa retain shuleni.
Tuseme imekuwa ni disaster kwa upande ya watoto wetu wasichana, na pia hata ukikuja sana sana hata vijana pia wamekuwa nini affected, kwa sababu you find hata vijana pia wanakuwa defiled na some women, where hiyo iko